Mama Shein amesema kuwa sera ya serikali hivi sasa ni kuhakikisha kila mwananchi anapata huduma bora za afya, ikiwa ni utekelezaji wa msingi wa mapinduzi ya Zanzibar ambao uliahidi kuwapa wananchi wake matibabu bure. Kutokana na hali hiyo, Mama Shein amesema ndiyo maana hivi sasa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar chini ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein imeamua kuipa kipaumbele sekta hiyo ili iweze kuhakikisha ustawi wa jamii unakuwa hapa nchini, hasa katika utoaji wa huduma za mama wajawazito na watoto. Hata hivyo, Mama Shein amewataka wanafunzi walioshiriki katika sherehe hiyo kuhakikisha wanasoma kwa bidii ili wawe wahitimu bora wa elimu ya msingi na sekondari, ikiwa ni hatua itayoweza kuisaidia serikali kupata wanafunzi bora watakaoweza kuingia katika udaktari.
Someni kwa bidii mpate na nyie kazi, mtakuja kuwa wauguzi, madaktari. Msitake kuolewa mbio mbio tu. Wenzenu wote hawa wanaofanya kazi wamesoma kwanza. Kwanza msome, mpasi, mmalize vyuo, mpate kazi, ndio mtafute waume.
Mke wa makamu wa pili wa rais Mama Asha Suleiman Idi amewaasa madaktari na wauguzi hao kuacha siasa katika utoaji wa huduma zao, hasa wanapowahudumia kina mama wajawazito.
Tunachokuombeni, kazi hizi ni wito na ni vitengo ambavyo vimevamiwa kisiasa. Kesho tutakwenda kuulizwa kwa Mwenyezi Mungu. Unapofariki huulizwi unatoka chama gani, unaulizwa amali yako unayoyafanya duniani. Sasa anapokuja mtu hapa anaumwa uchungu au anaumwa chochote, ukamuona kwa sababu ya CCM ukataka kumuadhibu, kesho utaikuta kwa Mwenyezi Mungu.
Amesema Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amekuwa akionyesha jitihada mbalimbali za kuinua sekta ya afya, lakini bado kumekuwa na taarifa za kuwapo kwa watu wanaozihujumu juhudi hizo, jambo ambalo linahitaji kupigwa vita kwa vile tayari rais wa nchi yupo madarakani na hakuna mtu mwenye uwezo wa kumuondoa. Kutokana na hilo, Mama Asha amesema ni vyema kwa jamii katika kisiwa cha Pemba kuacha kudanganywa katika kipindi hiki kama kuna serikali nyingine itakayokuja, kwa vile uchaguzi umeshamalizika na kilichobaki hivi sasa ni kushirikiana na serikali yao iliyopo madarakani ili kuweza kupata mafanikio zaidi.
Mwambieni rais wa nchi hupangwa na Allah.
Waziri wa Afya Harusi Saidi Suleiman ameushukuru umoja wa wake wa viongozi kwa jitihada inazozichukua kusaidia sekta ya afya na kuwaomba baadhi ya viongozi ambao bado hawajajiunga nao wakaona umuhimu wa kushirikiana nao.
Namuomba aliye mke wa mwakilishi, namuomba aliye mke wa diwani, namuomba aliye mke wa kiongozi yeyote waungane kama wanavyoungana wazee wetu wawili hawa.
Mganga mkuu wa kituo cha afya cha Bogoa Mbwana Shoka naye akatoa maelezo ya kituo hicho.
Cha Bogoa ni miongoni mwa vituo 13 kwa Pemba ambavyo vinatoa huduma ya uzazi. Baadhi ya vituo kwa sasa kupitia wafadhili wetu wa maendeleo na juhudi za serikali vimeboreshwa na kuwa sehemu ya wazazi yenye eneo kubwa la kutosha kwa kuweza kuhudumia wazazi wengi kwa wakati mmoja.
Ziara hiyo ya Mama Shein ambaye amefuatana na wake wa viongozi wakiwemo wa nafasi ya uwakilishi na ubunge, wametoa vifaa mbalimbali vya usafi, vifaa vya kupimia maradhi ya sukari, shinikizo la damu, mipira maalum, dawa aina ya Dettol na vifaa vingine vya usafi. Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, ni mimi Omar Ahmed Mcheju.